Hey guys, Transformative JM once again. Thank you for coming to this channel. Kindly remember to subscribe as always. Now, there's another point I have observed. You guys, you have to help me here. Now, wewe kama boy child, umekutana na dem, umempenda na ni baby mama wa mtu mwingine, ako na mtoi wa somebody else. Well, now, there is that observation nimeona hapa that sometimes we are so excited na this my relationship, and especially when the lady is older, najua anajua kukuhandle, ametoka kwa relationship ingine, so she understands this relationship better than you. So we as a young person unaangukia hapa and you feel, ah, umefika. Sasa huyu unakubali anakufanyia kila kitu and mpaka unafikiria everything is okay, is perfect. Well, we don't blame you and we all want things to be perfect. Hiyo ni sawa. Sasa shida iliyoko, hii mambo ya unachukua mtoto wa mwingine, kwa sababu remember amekuja na mtoto wa mtu mwingine, wewe haujui hata ni hali waliachana vipi, na kawaida watu wengi they don't tell the truth. Hiyo ndio ubaya sasa. Mtu atakuambia, "Oh, tuliachana, hajawahi kushughulikia mtoto," so alafu na ukweli mnakaa karibu miaka 2 hujai msikia. Unfortunately, sometimes hata anakuanga na haujui. That is now the only big problem we have. This kind of relationships. Watu mara nyingi hawasemi ukweli, labda wanakutana secretly, wewe hata huna habari. But let's say you don't even know about that. So you believe huyo baby mama ako peke yake, unachukua huyu mtoto. Do you think it is, you know, ni jambo la kawaida kuchukua huyu mtoto umpe jina lako? Do you think ni sawa kuchukua mtoto wenyewe ukampatia jina lako? Do you think ni sawa hadi hata unachukua inheritance yako unamweka your next of kin? Do you think it is right for you to do something like that? Because that story that I shared about that boy, he lost his shares. Na isitoshe, mahali alikuwa ameamini ni kwao, angepata hata inheritance ya home, pia alichujwa. Alafu ile mali yake yenye amefanyia kazi akainvest, aliweka kwa jina ya huyu mtoto wa wenyewe. Huyo mtoto ameenda na hiyo mali. Na anaenda na hiyo, alafu ndio sasa mjue, nikisema girl children, mchunge sana na wao. Even this girl child, she should not allow something like that to happen. Ni amrudishie huyu shamba lake ama atoe hiyo aende abadilishe jina, ule jamaa akae na vitu zake. Umeona? But she wouldn't even lift a finger kwa sababu to her that is normal. So guys, hata mkisikia nikiongea, jihadhari sana ni nani umeweka karibu na wewe. Jihadhari sana huyu mtu unamuita mpoa, and especially if she has a past, because mambo yako, vitu zako zinaweza potea na yeye, just like that story that I've shared. That is the bitter fact and that is the pain that boy child is going through. Unfortunately, most of it ni ile tunasema mwiba wa kujidunga, because we have sung about doing background check, jua kamili exactly what is going on. I mean, yeah, try to find out even from relatives, because I think I did a video somewhere ile nilisema ukitaka kujua mpoa wako ni wa ukweli, mpeleke kwa relatives wako, wala they will identify whether she is genuine or whether he is genuine. You will get to know. Umeona? So you get to know this. But the point here, do you think it is right for you to give your name to a child that is not yours? Alafu isitoshe hadi unaweka mali yako, unamweka your next of kin. Can you imagine? And that is how we are losing. That is how men are losing their property. Hata uko na mandugu zako, uko na mama yako, uko, then you put your somebody's son, somebody's child, your next of kin. Hiyo ni ungwana kweli? Nauliza, hiyo ni ungwana? That is what is happening. What should we do with this kind of, you know, this scenario? How are we supposed to handle this situation? Ni mapenzi gani inakutuma hadi unauza roho yako, unajiuza kwa watu ambao hata haujui? Mambo ya mapenzi tulisema haitatumika ikifikia mambo ya ndoa. Mapenzi tuiondoe kabisa, because mapenzi ni deaf, mapenzi ni blind, inakupotosha. Guys, what do we do?
Let me see it on your comment. We must brainstorm and change these things. People are hurting, people are in pain because of such mistakes that wanafanya bila kujua. Ati in the name of love, tunapendana. Help here.